Katika maisha yetu ya kila siku, tumekuwa tukihimizana kuwatendea mema watu wengine bila kujali malipo ya wema tunaotendea. Lakini pia tumekuwa tukisikia shuhuda mbalimbali toka kwa watu ambao wametenda wema na kujikuta wakifikwa na mambo mema kutokana na wema wao walioutenda. Hivyo hii imethibitisha kuwa haijalishi unatenda jambo dogo kiasi gani, kwa mwingine linaweza kuwa kubwa kuliko vile unavyodhani. Na ili kuthibitisha hilo, kisa hiki cha kweli nilichokuletea leo, kati ya kijana aliyefanya jambo jema kwa mtu asiyemjua na baadaye jambo hilo likabadilisha maisha yake kabisa, kitakupa imani ya kuendelea kutenda mema kila dakika unayovuta pumzi. Lakini kabla ya kisa hiki, ni matumaini yangu kuwa unafahamu kujiunga na Bongo Fasta kwa kusubscribe ni tendo jema na matokeo yake huja papo hapo kwa kupata video nzuri kila siku. Hivyo bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kisa hiki kilianza mwaka 2015 ambapo msichana aitwaye Joan Makin alituma ombi la urafiki kupitia mtandao wa Facebook kwa kijana anayeitwa Tyrol Wolf, lakini kijana huyu hakuwa na tabia ya kupokea ombi la urafiki kutoka kwa watu wasiowafahamu, hivyo akafuta ombi hilo kutoka kwa Joanna. Baada ya siku akaona tena ombi kutoka kwa Joanna. Ikawa kila akifuta ombi kutoka kwa msichana huyo anakutana na ombi jingine baada ya siku kadhaa. Siku moja akataka kujua huyu msichana ni nani na kwa nini amekuwa akitaka sana kuwa na urafiki na yeye. Lakini baada ya kuingia katika wasifu wa msichana huyo na kuangalia picha zake, alikubali kuwa msichana huyo ni mrembo, lakini sura yake ilikuwa ngeni kabisa machoni pake. Hivyo akaingia inbox na kumtumia message akimuuliza, "Je, tunafahamiana?" Kijana huyu alijua kulikuwa na jambo la ziada kwa mrembo huyo, kwani alionekana kutaka sana kuwasiliana na Tyrol. Baada ya kuuliza hivyo, Tyrol alishangazwa na majibu ya binti huyo, kwani binti huyo alisema hatufahamiani, lakini mimi nakufahamu, umeyabadilisha maisha yangu. Tyrol akapata maswali mengi sana kichwani. Inawezekanaje akawa amebadilisha maisha ya mtu ambaye hata hamfahamu na hajawahi kuonana naye? Ikabidi amuulize mrembo huyo. Mrembo huyo akadai kuwa miaka 15 iliyopita aliwahi kupokea zawadi kutoka kwa Tyrol, na hapo ndipo kumbukumbu za Tyrol zikamrudisha miaka 15 nyuma, ambapo ilikuwa ni kipindi cha sikukuu za Christmas, ambapo katika kanisa lao watoto waliambiwa waandae zawadi na kuzifunga katika box, kisha zitatumwa kwenda kwenye mataifa mbalimbali kuwafikia watoto wanaoishi mazingira ya kimaskini. Tyrol pia alifanya hivyo, na katika boksi hilo la zawadi aliweka vitu vyake anavyovipenda na akaweka na picha yake, na bila kusahau barua ambayo aliandika kuwa siku moja angetamani sana kuonana na mtu atakayepokea zawadi hiyo. Na binti huyo akamweleza Tyrol kuwa yeye ndiye aliyepokea zawadi hizo. Tyrol alishangaa sana, kwani yeye alijua zawadi hizo zitamfikia kijana wa kiume, lakini pia hakujua kama zingefika nchi ya mbali kiasi hicho. Na tangu hapo wawili hawa wakaanza kuwasiliana. Ilikuwa ni jambo la ajabu kwa Tyrol kujua kuwa zawadi zake zilifika nchi ya mbali sana Ufilipino, lakini hakujua kuwa zawadi hiyo aliyoituma miaka 15 nyuma inaenda kubadili kabisa maisha yake. Tyrol na Joanna walianza kuwasiliana kila siku. Walikuja kujua kuwa wanaendana kwa vitu vingi sana. Walikuwa wakipeana stori mbalimbali kuhusu nchi wanazotoka. Hakuna aliyekuwa amewahi kufika katika nchi ya mwingine. Ilifika wakati wakatamani kitu cha ziada. Tyrol na Joanna walitamani sana kuonana, lakini umbali kati yao ulikuwa mkubwa sana, na maamuzi ya kuonana yalikuwa na gharama kubwa sana. Lakini kama isemwavyo, penye nia pana njia. Tyrol alitafuta kazi katika masuala ya ujenzi, na baada ya kufanya kazi kwa miezi kadhaa, aliweza kutunza pesa ya kutosha kuweza kusafiri mpaka Ufilipino. Tyrol anadai alikuwa na wasiwasi mkubwa sana kusafiri. Kwanza kabisa kusafiri kwenda umbali mrefu nje ya nchi yao, lakini pia hakujua ni namna gani atapokelewa. Anadai kuwa moyo wake ulikuwa ukienda mbio sana wakati ndege ikinyanyua matairi na kuanza safari kuelekea Ufilipino. Safari ilikuwa ndefu sana, lakini baada ya kufika alishangazwa sana na jinsi Joanna alivyompokea kwa furaha, akimkumbatia Huku akionekana kucheka kila mara. Furaha ilikuwa wazi machoni mwa binti huyo. Tyrol naye hakuweza kuficha furaha yake ya kuonana na mtu ambaye aliweza kupokea zawadi yake miaka 15 iliyopita, na zaidi walikuwa marafiki wakubwa sana kwa kuwasiliana kupitia mtandao na simu. Baada ya kufika nyumbani kwa kina Joanna, Tyrol hakuamini pale alipoona kajumba walikokuwa anaishi. Ilikuwa ni nyumba ndogo sana pembezoni mwa mto. Kwake ilikuwa kitu cha ajabu sana, lakini kwa Ufilipino nyumba za namna hiyo ilikuwa ni kawaida sana. Familia ya Joanna ilimpokea vizuri sana Tyrol, na walipopata muda wa kupumzika jioni, Joanna alimshangaza tena Tyrol kwa kumweleza kuwa alikuwa ameitunza zawadi ile kwa miaka yote hiyo, na alipoipata anadai alijiapiza kuwa ataitunza mpaka pale atakapoonana na mtu aliyemtumia. Na hapo ndipo alipomtolea boksi la zawadi, na ndani yake kulikuwa na barua ambayo Tyrol aliituma. Ilikuwa inashangaza kuona kuwa vitu vyake vilitunzwa kwa miaka yote hiyo, na walipokuwa wakiisoma barua hiyo, wote walikuwa wakicheka. Kwa siku zote alizokuwepo hapo, Tyrol na Joanna walikuwa pamoja kila wakati. Walikuwa wakizunguka sehemu mbalimbali, wakitembelea maeneo yenye kuvutia. Zilikuwa ni siku za furaha sana. Kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ilikuwa ni huzuni kujua kuwa Tyrol alikuwa na siku 10 tu za kukaa Ufilipino. Siku ya kuagana ilipofika, Tyrol alimwahidi Joanna kuwa angerudi. Baada ya kurudi Marekani, Tyrol na Joanna walizidi kuwasiliana kila siku. Ilikuwa wazi kulikuwa na upendo mkubwa kati yao, na huu ndio wakati walipoamua kuwa wapenzi, jambo ambalo lilizidi kuchochea ukaribu wao. Na baada ya miezi michache, Tyrol akapanga jambo ambalo alijua kuwa litamshangaza sana Joanna. Alipanga safari ya siri kwenda Ufilipino. Hakumweleza lolote Joanna, na kwa kuwa alikuwa tayari anajua mpaka Joanna anapoishi, ilikuwa ni surprise kubwa sana kwa Joanna kurudi nyumbani na kumkuta Tyrol akiwa sebleni. Alimkumbatia kwa furaha sana, na walipotoka nje kuongea, Tyrol hakuwa na muda wa kupoteza. Alimshika mkono Joanna na kwenda naye sebleni ambako baba yake Joanna alikuwa amekaa. Kisha akamwomba baba huyo kuwa angependa aruhusiwe kumwoa binti yake. Mzee hakuwa na la kusema zaidi ya kukubali. Joanna alishangaa sana kinachoendelea, ilikuwa kama ndoto. Na kwa kuwa tayari alikuwa kesha andaa pete, Tyrol hakuchelewa, akamvisha pete Joanna. Wawili hao walikuwa na furaha kubwa sana, na haikuchukua muda wakafunga ndoa yao nchini Marekani. Lakini kutokana na sababu mbalimbali, familia ya Joanna hawakuweza kuhudhuria. Hivyo wawili hao wakapanga tena kwenda kufanya sherehe nyingine Ufilipino, ambako ndugu wa Joanna waliweza kushuhudia na kufurahia. Hivi sasa ni miaka 5 tangu wawili hao wafunge ndoa, na wana mtoto mmoja wa kiume ambaye amewafanya wazidi kupendana, na kila mwaka wamekuwa wakiandaa zawadi kwenye maboksi na kutuma kwenda sehemu mbalimbali duniani. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali usisahau kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama kengele, lakini pia kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.